Kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze dawa ambayo ni simple sana, ni rahisi sana kwa ajili ya kutatua tatizo la kutopata choo kikubwa vizuri. Hali maarufu kwa kimombo constipation. Constipation ni ile hali ya kukosa choo kikubwa zaidi ya siku mbili. Kiafya, kiutaalamu tunasema at least mtu apate choo mara tatu kwa siku, na ikishindikana kabisa angalau mara mbili, hata mara moja, lakini mara moja sio nzuri sana. At least mara mbili, mara tatu kwa siku, na inategemeana na mlo wako au chakula ambacho umekula. Na ni tatizo kubwa sana miongoni mwetu kwa sababu hatupati vyakula vyenye kambalishe vya kutosha, na ndio tatizo kubwa. Tukiangalia watu wengi wanapenda kula vyakula ambavyo vimekobolewa, ambavyo havina kambalishe. Unaona, kambalishe au fibers ndio hufanya mtu kuweza kupata choo vizuri. Mfano vyakula ambavyo vimekobolewa kama wali mweupe bila kuambatanisha na mboga za majani. Pia ugali wa sembe pia ni changamoto kubwa kwa sababu imekobolewa, imetolewa kambalishe. Lakini pia vyakula vilivyokaangwa sana kama chapati, maandazi, vitumbua, jamii za chipsi, hivyo vitu vinaweza vikamfanya mtu asipate choo kikubwa vizuri. Hivyo ndio vyanzo. Lakini tunapokula vyakula vya kambalishe kama jamii za dona, mboga za majani ambazo zimechemshwa vizuri, matunda kwa kiasi chake, hapa tunakuwa tuna furahisha tumbo na hatimaye tunaweza tukapata choo kikubwa vizuri, kwa sababu kambalishe hufanya kazi mbili katika tumbo la binadamu. Kwanza hufanya kazi kama mover, yani usukuma, unaona, lakini pia hufanya kazi kama filler. Kambalishe na kufanya ujihisi kama umetosheka au umeshiba, hatimaye itakufanya upate uhitaji maji mengi, kitu ambacho kitarahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri, unaona, na utapata choo. Lakini pia mtu anaweza kuwa na tatizo kubwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula pia akakosa choo, kwa mfano magonjwa ya saratani, vidonda vya tumbo sugu na vitu vingine ambavyo pia vinaweza vikamfanya mtu akakosa hamu ya kula. Hivi vyote huweza kumpelekea mtu kukosa choo kikubwa. Lengo langu ni kukuelekeza dawa ambazo zitakusaidia. Dawa ya kwanza au mmea ambao unafaa kwa tatizo hili inaitwa sena. Kuna aina nyingi sana za sena au botanical name tunaita Cassia angustifolia. Huu ni mmea ambayo inapatikana maeneo mengi sana na tumepanda kama maua au miti ya kawaida kama inavyoonekana kwenye picha hapo, nafikiri umesha ufahamu. Naleta picha mbalimbali ili uweze kufahamu vizuri, na kama itakuchanganya piga simu ili utumie kitu cha uhakika. Kwa hiyo unachukua hiyo sena gram kama 3 au majani yake kama 10 hivi au 5 hivi, sio mbaya, au unga wake. Kama ni unga ambao unatokana na majani, unachukua kijiko kimoja cha sukari, kwa sababu tunaenda kuweka kwenye glass moja ya maji ya moto. Kwa hiyo unaweka humo. Alafu kitu cha pili unakuja unachukua mmea unaoitwa boldo. Ni nzuri sana kwa ajili ya kupunguza mafuta, ni nzuri sana kwa matatizo ya uzazi, ni nzuri sana pia kwa tatizo la kukosa choo. Unachukua majani yake labda 5 au pia unachukua gramu 3 majani yake, au ukipata unga wa majani yake unaweza ukachukua kijiko kimoja cha sukari unaongeza kwenye maji yako ya moto. Alafu unakuja unachukua mbegu za fennel, fennel seed tunaita, au kwa botanical name tunaita Foeniculum vulgare. Hivyo unachukua unga wa fennel kijiko kimoja cha sukari unaongezea humu. Alafu kingine cha mwisho unakuja unachukua unga wa manjano kijiko kidogo cha sukari, alafu unakoroga vizuri, maji yakiwa ya moto kabisa, unaacha maji yanapoa kidogo, alafu unakunywa. Unywe, alafu ukae dakika 15 hadi 20, alafu upate chakula chako. Kwa hivyo asubuhi utakunywa kabla ya kula na jioni pia utakunywa kabla ya kula. Endelea na dozi, ina maana utatumia glasi moja kutwa mara mbili mpaka pale utakapoona matokeo mazuri. Ni tiba nzuri sana endapo utaifuatilia.